Sisi tuwafikishie taarifa zile ambazo tunafikiri sio mnapeleka kwa maandishi au la kwa kutangaza kwa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, especially ambao nazunguka maziwa makubwa na bahari, ili kuepuka majanga ya aina ile. Lakini vinginevyo kwa kweli mimi nawapongeza, nafanya kazi nzuri sana, na sisi siku hizi naiona kabisa mwamko mkubwa sana wa Tanzania kusikiliza utabiri wa hali ya hewa. Wiki iliyopita tu kulikuwa kuna taarifa kwamba inaweza kuwa kuna mvua nyingi Dar es Salaam na nini. Wanakuta wananchi kwanza wanasema tumeambiwa kuna mvua, na kwa hiyo ni sign kwamba mmefanya kazi nzuri na watu wamewaamini na wanawategemea. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuendelee na hilo, lakini kuboresha kilimo kwa kutabiri mapema. Nyanda za juu kusini tunalima sana mazao ya chakula. Kwa ni vizuri sana katika kila mkoa kuwa na watoaji taarifa wenye ufanisi mkubwa zaidi ya huu uliopo, ili watu message wafikie vizuri kwamba mahindi mwaka huu aina hii ya siku 60 au 90 au 120.
Pia kumekuwepo na habari nyingi, na mamlaka ya hali ya hewa pia imeweza kutoa habari juu ya ELININO, ambao watu wengi wamekuwa wakija kwenye mabanda yetu na kuuliza maswali kama hayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahabarisha umma kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba ELININO ipo na inaendelea kuwepo na tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa. Lakini idhihirike kwamba ELININO inakuwa na madhara kulingana na msimu husika. Katika maeneo mengine ya dunia wakati mvua zinaendelea kunyesha kuleta mafuriko sehemu mbalimbali, kwetu Tanzania bado huu sio msimu wa mvua. Kwa hiyo kama itaendelea mpaka tunapoingia kwenye msimu ya mvua inayokuja, inaweza tuendelea kutoa taarifa na kuona kwamba hali inayotarajiwa ni namna gani. Lakini kwa ujumla ELININO kwa maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki inaambatana na ongezeko la mvua. Kwa hiyo kama itajitokeza tunatarajia hali hiyo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na taarifa kamili mpaka msimu unavyokaribia na tunapotoa taarifa rasmi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo ELININO pamoja na ongezeko la mvua, lakini pia joto kunakuwa na ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali. Unaweza kuona maeneo ya Mbeya baridi iliyopo sio sawa na miaka mingine iliyopita kwa mwaka huu, hasa msimu huu. Kwa hiyo athari mojawapo ni hizo. Tahadhari ya kuchukua siku zote ni kwenye hali ya hewa ni kuchukua tahadhari. Mara zote tunatoa, kuna tahadhari ambayo tunatoa karibia tunapoona kwamba kuna hali hatarishi tunatoa taarifa. Hii haina siku maalum kwamba itolewe leo au kesho, ila tukiona mifumo inaashiria hali hatarishi tunatoa. Lakini mwongozo mzima ni hali ya msimu tunaotarajia. Tutakaotoa taarifa hali ya msimu inapokuja ndio watafanya maamuzi sahihi kitu gani wafanye katika msimu husika.
Taarifa za hali ya hewa za TMA, mvua ambazo zinatakiwa zinyeshe za ELININO haziathiri sekta ya kilimo peke yake, inaathiri pia na sekta nyingine, mfano sekta ya uchimbaji. Kwa kipindi cha uchimbaji, kwamba wachimbaji shughuli zao huwa zinashuka sana kutokana na mvua ambazo zinatakiwa kunyesha. Kwa taarifa hizi za TMA ikitoa taarifa mapema inawasaidia wachimbaji wachukue tahadhari, waweze kuandaa mashimo yao vizuri ili hata mvua zikiwa zinaendelea kuwa na mazingira mazuri ya kwenye utendaji kazi wao.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.